Kifo, kifo, kifo.
Leo tunawaletea taarifa iliyojaa huzuni, machungu na mshangao mkubwa. Tunatangaza kifo cha mpendwa wetu Ambrose Ongidi, mtoto wa Victor Ongidi, mkazi wa Khasoko Ward katika eneo la Mungore. Kwa muda mrefu, Ambrose amekuwa akiteseka kimya kimya na magonjwa ambayo hayakuwahi kutambulika rasmi. Katika hali hiyo ya mateso ya kiafya, alionyesha uvumilivu wa kipekee, akibaki kuwa kijana mchangamfu, mwenye bashasha, aliyeleta faraja na furaha kwa wale wote waliomjua. Ambrose alikuwa mwanafunzi wa shule ya Mungore na marafiki zake wengi waliosoma naye wanamkumbuka kwa upole, upendo na tabasamu lake lisilofifia. Kupitia mitandao na njia mbalimbali, salamu za pole zimetumwa na watu mbalimbali walioguswa na msiba huu mzito. Miongoni mwao ni Oscar Kefa, Jacob Mejja, Madamu Gladys, Philip Juma, Bernard Nyongesa, Gideon Makoha, Eunice Makoha, Mheshimiwa Benjamin Otsiula, Lasso, Sharoni Oloo, Derek, Billy Musambi, Gilbert Makoha, Ruth Wafula, Resila Makoha, Kizito Wangalwa, Maiki Lukoba na wengine wengi ambao hawajatajwa kwa majina lakini wanaomboleza kwa pamoja nasi. Ambrose alikuwa mtu wa watu, mcheshi, mwenye moyo wa kusaidia na rafiki wa kweli. Kifo chake kimetuacha na ombwe kubwa, pengo ambalo haliwezi kuzibwa kwa urahisi. Kwa pamoja tunamwombea Mungu ailaze roho ya Ambrose Ongidi mahali pema peponi. Apumzike kwa amani ya milele. Kwa habari zaidi kama hizi, usisahau kujiunga nasi kupitia Gatangi TV, sauti ya jamii, macho ya Khasoko. Mimi ni Belinta niliyewaletea taarifa hii maalum. Asanteni kwa kutusikiliza na poleni sana kwa wote walioguswa.
Tutakukumbuka shujaa wetu.
Jioni jua limezama, umetangulia, ulale salama, kila ulosema limetimia.